Nipo Kariakoo ambapo leo ilikuwa ni siku ambayo Simba inatoka kule Mtwara na kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusherehekea ushindi wao, lakini hawakuweza kupita Kariakoo hapa ambapo ndio makao yao makuu. Sasa tunao mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza maeneo hapa Kariakoo, wana vitu vingi ambavyo wataweza wakavifunguka kutokana na siku hii ya leo na mapokezi ambayo yalipangwa kufanyika ya Simba Sports Club. Bwana, mashabiki wa Simba kutoka Kariakoo. Bwana, mambo vipi bro?
Mambo safi safi ndugu yangu.
Bwana, kuona kwanza umependeza sana, jezi ya Simba umepiga na inaitwa nini? Mzula.
Mzura huyu ndugu yangu.
Bwana, unaweza ukawazungumziaje kwanza ubingwa wa Simba mwaka huu?
Au bingwa wa Simba kwa binafsi mimi kama mshabiki wa Simba nimepokea kwa furaha kwanza. Japo ratiba kidogo ilichanganya kwa viongozi wetu, maana tulifika hapa mapema kuipokea timu yetu kutoka Lindi mpaka hapa. Tumefika mapema tangia asubuhi tuko hapa na unavyokuambia. Lakini timu kidogo ratiba kutokana na viongozi wetu wa kuweka sawa, msafara ukaelekea Bunju Arena.
Labda unahisi kitu gani ambacho kimesababisha msafara usiweze kupitia hapa na kupelekwa Bunju moja kwa moja?
Kwa sababu walivyotuambia viongozi wetu kutokana na usalama, kwa sababu leo ni siku ya kazi na hii ni sehemu ya biashara, kwa hiyo wametuomba radhi kwamba msafara utapitia hapa utaenda moja kwa moja Bunju. Lakini kwa sisi ambao tulitamani kuipokea timu hapa Msimbazi, kwa walivyotuambia ratiba tangia jana tulivyoipata, tungeona furaha kabisa kuja kuipokea timu ndani mbele ya klabu yetu. Jengo letu hili la Msimbazi hapa, timu kombe linakuja hapa nyumbani, ni furaha.
Kuna maneno yanasemekana kama Simba hawajapitia maeneo haya hapa kwa ajili ya kusherehekea ule ushindi wao kutokana na mechi ya Jumapili ambayo itacheza na Mtani. Hii kwa upande wenu mashabiki wa Simba mnaweza mkaizungumziaje?
Kitu kama hiko hapana. Sababu hotuba viongozi wetu sisi tumezielewa kwa sababu ya usalama. Sababu leo ni siku ya kazi. Kwa hiyo msongamano ungekusanyika hapa siku ya leo ya Alhamisi ingekuwa kidogo sintofahamu ingetokea. Hiyo sababu mimi binafsi nimeielewa. Japo nimekwazika kwa sababu nimefika hapa mapema. Ila wangetuambia mapema tungeelewa kama Bunju ni karibu hapo tungeenda. Tungekusanyika Bunju. Kuna mbali gani bwana hapo Bunju? Lakini tumekuja hapa tangia asubuhi tunasubiri msafara, baadaye inakuja ratiba nyingine kwa msafara utapita hapa unaenda moja kwa moja Bunju. Ndio hivyo.
Mashabiki wengi sana walikusanyika hapa asubuhi kuwasubiria Simba. Unahisi watakuwa wamekwazika kwa kiasi gani kwa kitu ambacho kimetokea?
Tumekwazika kiukweli. Sio uongo, tumekwazika. Sababu wangetuambia mapema ratiba iko hivi, timu ikitoka airport inaenda moja kwa moja Bunju. Sisi tungeenda na Bunju. Lakini watuambia airport inakuja Msimbazi. Ndio kuipokea hapa si timu pamoja na kombe.
Kwa ulijipanga kwa asilimia zote.
Asilimia zote ndugu yangu ninavyokuambia. Asilimia zote. Ndio mpaka dakika hii ninakwambia sijaenda nyumbani. Mpaka naona kama siamini amini vile.
Bwana, back to back ya Simba inaonekana kuchukua mara tatu sasa hivi mfululizo ubingwa. Unaweza ukaizungumziaje kwa sababu ya haya mafanikio makubwa ambayo imeyapata kwa miaka hii mitatu mfululizo?
Kwanza kwa kikosi chetu tulichokuwa nacho sasa hivi, back to back tuitegemee kwa mechi zijazo. Tumeambiwa tuna back to back zimebakia 7. Hizi tatu tumechukua tu. Nyingine 7 zinakuja. Kwa hiyo mashabiki sisi tupo kwa ajili ya kusubiria hizo back to back, na kwa sababu kikosi chetu ni kizuri na sisi tunakiona, hatuna shaka nacho. Hizo back to back tutaziona na tutazidi kufolea ubingwa wetu.
Mechi ya Mtani Jumapili unaizungumziaje?
Hiyo sio kuongea, mechi shamaliza. Hiyo mechi wasione ile ngekeo walioipata ile tarehe 8 ndio wakajua tarehe 12 wataipata tena. Hiyo haiwezi kuipata. Hiyo Jumapili wanakuwa mapema. Sababu hawachukui kombe lolote ninavyokuambia. Hawachukui la ligi wala ile la FA hawachukui. Makombe yote yanakuja hapa klabuni ninavyokuambia. Tumechukua ngao, tumechukua ligi, bado hii FA tunaisubiria. Yaani hiyo tunashaka nayo kabisa.
Wanasema baada ya jana Morrison kuweza kufunga kama kikosi chao cha Yanga kimepata moto hivi baada ya mchezaji wao kuonekana kucheza na kuweza kushinda kule Kagera. Kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje hii? Itakuwa ni mechi ngumu sana kwa sababu ya inaonekana imepata kama experience kwa mechi ile ambayo imechezwa jana.
Si tu vitabu wala si malumbukeni. Malumbukeni siku zote ndio wanaonyekea wachezaji. Sisi hatuna hivyo. Sisi wachezaji wetu tunalipa vizuri, wanakula vizuri. Kwa hiyo sisi hatuna shaka yote. Huyo Morrison sisi hatusumbui. Yule mtu mdogo sana yule. Ile ngekeo alipata tarehe 8 sidhani ataipata tena ninavyokuambia. Kwa hiyo sisi hatusumbui. Acheze jana kacheza sijui kashinda atajua mwenyewe. Sisi hatusumbui. Hiyo tarehe 8 utaona mzigo utakaopangwa pale. Utaona mwenyewe, utajionea live kabisa pale tarehe 12. Hatoki mtu pale ninavyokuambia.
Bwana bro, asante sana. Bwana, naye brother mwingine ambaye pia ni shabiki wa Simba ambaye yuko hapa maeneo ya Kariakoo. Bro, inakuwaje?
Safi bwana, kwa jina naitwa Hassan Salum, mwanachama Wekundu wa Terminal. Mimi swala nalizungumzia kuhusiana na Simba kwamba hakupita hapa. Mimi mwenyewe nilikuwepo Mtwara, nilikuwepo Lindi, hivyo nimeshuka na tawi langu la Wekundu wa Terminal. Uwanja wa ndege nilikuwepo. Timu imeshuka uwanja wa ndege, kocha alichokuwa kazungumza akasema timu isiingie kwenye lori. Kutokana na vurugu iliyokuwepo pale uwanja wa ndege, vurugu iliyokuwepo pale ilikuwa ni kubwa sana. Nafikiri kama timu ingekuwa inakuja hapa mpaka sasa hivi isingekuwa imefika hapa. Mimi vurugu zote zilizokuwepo kwa uwanja wa ndege nimezishuhudia, na mimi mwenyewe nilikuwa sehemu zote nilikuwepo kwenye msafara yetu nikiwa na tawi langu la Wekundu wa Terminal. Kwa hiyo timu tumepita nayo nyuma kwa nyuma huko imekwenda kambini. Swala la washabiki kuwepo hapa, ndio maana hapo umeona imepita lori. Lile lori ndio litakiwa wapande wachezaji. Sasa lile lori wangepanda wale wachezaji lingekuwa tatizo kubwa sana. Na sisi tuna mechi ngumu Jumapili. Kwa maana hiyo mimi naona ile ni sahihi, wachezaji wameshapumzika, wanachokiangalia wao kwa ajili ya mechi ya Jumapili. Mimi na imani kabisa kwa hicho walichofanya viongozi inatosha. Sababu huko kwenyewe kwanza wachezaji wamepata shida, ni balaa iliyokuwepo huko uwanja wa ndege. Kwa hiyo kwa hilo mimi nimeona ni sawa tu walivyokuwa wamefanya.
Inasemekana kwamba Simba haijapitia hapa kutokana na mechi ambayo mnakaribiana nao Jumapili, kwamba kama mmetaka kujua ile sherehe kwa sababu ya mechi inayofuatia. Hii ina ukweli gani?
Haina ukweli wowote, ila kutokana na washabiki wamekuwa na mwamko mkubwa sana. Unajua sisi tumetoka Mtwara, tumetoka Lindi, tumefika uwanja wa ndege saa 10 ya usiku, zaidi ya Costa kama 8 hivi. Na baadhi ya washabiki wa Simba Sports Club waliotoka sehemu mbalimbali saa 12 wako uwanja wa ndege. Kwa hiyo watu waliokuwepo mule ni wengi sana, na mabodaboda mpaka wengine walidiriki kuzuia gari ya Simba msafara usiende, kutokana na mapolisi wamefanya kazi kubwa sana na traffic. Mpaka unavyoona timu imewahi kufika kambini. Bila hivyo timu mpaka sasa hivi hapa isingekuwa imefika klabuni. Yaani kwa hilo walichokuwa wamekifanya viongozi ni sahihi. Mimi mwenyewe nimetoka huko lakini nimeshikia Magomeni nimekuja huko.
Mechi ya jana ambayo umecheza na Namungo wanasema kwamba ilikuwa ni kama mazoezi hivi, mradi kujipanga na mechi ya Jumapili.
Na ndio maana umeona kikosi chetu sio kile kikosi chetu muhimu. Kikosi chetu sisi bati tu bati umekiona kimekaa nje. Kwa maana hiyo tunawaambia tu wana Yanga wasubiri watachokipata Jumapili sio kile cha tarehe 8. Wasitegemee cha tarehe 8, cha Jumapili kinakuja kingine. Alafu wao wajue kabisa ili kombe walipati. Tunachukua sisi makombe yote mpaka ligi kuu ya mwakani tutabeba tena. Yaani ndio tunasema hivi.
Haji Manara anakuambia mara 10 mfululizo na wakizubaa mara 100.
Ndio hiyo inatufuata, sababu sisi kama hivi unavyoona tu, hivi unavyoona hivi hichi kikosi tunachokiona hapa, kuna wengine wanakuja tena wa hatari zaidi kushinda hawa. Yaani kwa hiyo wasubiri tu, kombe hili hawalipati, hata wakileta la kuku pia hawalipati tukishipelana nao.